Wanayanga wanatakiwa waanze maandalizi ya kufa mtu. Kilichojiri? Kilichojiri leo kina lugha nyingi. Unaweza kusema ni mauaji, unaweza kusema ni gharika, tegemea tu upo kwenye engo gani.
Gharika, tsunami.
Lakini nimezungumza hapa na yule msemaji wa Mashujaa, nikamwambia usiwe mnyonge. Leo unaweza ukachekwa, watu wakubeza kwamba ni timu ya kwanza kuchukua chuma nyingi msimu huu. Nikamwambia hizi sita kwa mipango yetu ambayo tuko nayo msimu huu, hizi ni chache. Kuna mtu tumwandalia goli 10. Kwa hiyo sita wewe hizi wewe ondoka nazo, jipige kifua, tamba kwamba nimefungwa goli chache na Yanga.
Kwenye mechi zake huko acheze apunguze goal difference.
Yaani kuna mtu atakula 10. Akaniambia hao, nikamwambia twende taratibu. Kaambia leo kafunga nani? Pacome.
Pacome.
Kafunga Duke, kafunga Damaro, kafunga Depu, kafunga Mudathi, kafunga nani wa sita?
Dube.
Dube.
Bana kuna D 4 hapo sasa.
Nikamwambia sasa.
Dube, Depu.
Nikamwambia sasa ongeza Max. 7. Ongeza Mzize.
8.
Nani pale mbele? Okelo.
9.
Ili watajifunga ile.
Kama ilivyo ada.
Ile wakubwa watajifunga ile. Kama ilivyokuwa ada. Kwa hiyo 10 zipo.
Inshallah.
Akaniamini, akabasi inshallah jitahidini bwana. 10 kweli ziwe. Kama msio na wasiwasi, wala nyie tembeni kifua mbele, tambeni. Semeni sisi ni washindi. Tumeenda Yanga ina Okelo ina Depu, tumepata tu 6. Nendeni na nyie. Kaambia sawa. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu bwana kwa leo.
Kuna usemi unasemaga kama una D mbili huwezi kuelewa. Sasa Yanga D zipo 4 sasa hivi.
Sasa D nne. Na D ya 5 ipo inakuja ipo wanayo Al Ahly. Sijara.
Niambie hali ushindi wa magoli 6, baada ya hapo nini kinajiri Young Africans?
Sasa hivi tunakwenda kwenye maandalizi kuelekea mechi na Al Ahly. Mwalimu ameshazungumza hapa, kesho tutakuwa na mazoezi kwa maana ya recovery kutoka kwenye mechi kwenda kwenye mazoezi, na safari yetu itakuwa tarehe 21. Tutaondoka hapa alfajiri saa 11 ambayo itakuwa ni siku gani? Alhamisi au lini?
Ni kesho, yani ni Jumanne, Jumatatu leo.
Leo Jumaa ngapi? Jumatatu, kwa hiyo Jumanne, Jumatano alfajiri, si ndio?
Yani Jumanne. Okay.
Tutaondoka hapa kuelekea Cairo, alafu tutaunga usafiri kuelekea Alexandria. Yaani ni mbali kidogo kutoka Cairo. Kwa hiyo tunaamini tutakuwa na maandalizi mazuri na Mwenyezi Mungu atujalie safari salama. Unajua kuna raha moja wanayanga hawajaifeel leo. Peke yangu nimejisikia hiyo raha.
Hebu tujuze.
Kuna raha Yanga kwenda kwenye mechi ya kimataifa hakuna majeruhi. Mechi kubwa hivi, yani mechi kubwa hivi, yani tukaendaga hivi hatuna majeruhi. Yaani hii Mwenyezi Mungu anatufungulia leo, mechi imeisha salama salimini, hakuna hata mtu hapa alipata mafua. Wote wako salama. Kesho pia Mungu atujalie mazoezini yawe fresh. Watu watakaochaguliwa na mwalimu kwa ajili ya safari wote wawe full. Unajua mechi za nyuma ilikuwa kidogo, mara tuta kwenye mechi mara huyu na enka, mara kidogo sio na homa, mara goti, yani kwa watu timii hivi. Sasa hivi tumeenea kutoka golini mpaka mbele. Ni mwalimu kuchagua sasa tunakwenda katika staili gani pale Cairo. Naamini inshallah tutafika kule Misri na mechi itachezwa. Sisi tunakwenda.
Nimekusikia zaidi ya mara tatu unasema kule nako tunakutaka kule.
Unajua watu wana bado kaka. Nani anataka kufanya mazoezi? Nani? JKT. Alafu JKT unajua waliona mbali. JKT ujue kabla ya Mashujaa kucheza nao wao. Mechi ikayeyuka ikaahirishwa.
Kwa hiyo kingemkuta yeye.
Ilikuwa JKT. Bismillah Depu wanaanza nao. Lakini wameenda mbali. Kwa hiyo tunakwenda kule sisi kupambana. Sisi tunao timu ya ushindani na tunakwenda kupambana. Tunapata matokeo mazuri. Hatuendi kinyonge, hatuendi kipoa. Alafu sisi tukiwa tunaondoka kwenda Cairo tarehe 21, wanayanga watakiwa waanze maandalizi ya kufa mtu.